Habari, kwa jina naitwa Mwalimu Epi kutoka katika taasisi ya Edukea. Utakuwa nami katika somo la uraia na maadili, na leo tutajifunza mada yetu mpya inayohusu demokrasia. Tunavyozungumzia kuhusu demokrasia, ni nchi ambayo inaweza kujiwekea utaratibu wake katika kufanya uchaguzi au shughuli nyingine za kimaendeleo pasipo kubagua mtu yoyote, bali kumpa mtu uhuru wa kufanya kitu au kuchagua kitu ambacho anakipenda. Vile vile anatuambia kwamba katika sura hii utajifunza matendo ya demokrasia katika shule na familia. Vile vile utajifunza utawala bora na uongozi wa kamati ya mtaa au serikali ya kijiji, na umahiri utakaopata katika sura hii utakuwezesha kushiriki katika matendo mbalimbali ya kidemokrasia na kutambua muundo wa serikali za vijiji pamoja na kamati za mtaa. Baada ya kuangalia utangulizi au kuhusu jumla au mambo ambayo tunaweza kujifunza katika mada yetu, tuanze kwa kuangalia dhana au maana halisi ya demokrasia. Inauliza kwamba demokrasia ni nini? Unaweza kujifikiria wewe mwenyewe kwa kujiuliza dhana au maana halisi ya demokrasia. Mfano, tunaweza kusikiliza ama kusoma baadhi ya mazungumzo yafuatayo, kisha tutaweza kujibu maswali yanayofuata ambayo yatakusaidia kujua dhana au maana halisi ya demokrasia. Wanasema kwamba Kinyango, kulikuwa na watu wawili kati ya Tumsifu pamoja na Kinyango. Tumsifu alianza, shikamoo kaka. Kinyango akaitikia, marahaba, ujambo mdogo wangu. Tumsifu, sijambo kaka, kuna jambo linanitatiza, naomba unisaidie. Kivando akajibu, jambo gani hilo? Nieleze tu mdogo wangu. Tumsifu akajibu, naye akauliza jambo ambalo lilikuwa linamtatiza. Naomba unieleweshe maana ya demokrasia. Kiando akajibu, kwani hamjafundishwa shuleni? Tumefundishwa, lakini mwalimu ametupa kazi ya kufanya. Kiando, ninaomba unieleze shuleni kwenu mnapataje vilanja? Tumsifu, tunachagua. Kiando, mnachaguaje? Tumsifu, tunapiga kura. Kiando, vizuri sana, maana mkishapiga kura vizuri sana, halafu mkishapiga kura inakuwaje? Tumsifu, aliyepata kura nyingi ndiye huwa mshindi. Kinyango, basi hilo ni moja ya matendo ya kidemokrasia. Maamuzi hufanywa kwa kushirikisha watu. Nashukuru sana, nimeelewa. Hapo tunaweza kuangalia mazungumzo kati ya Kiando pamoja na mdogo yake Tumsifu. Tumsifu aliweza kumuuliza kaka yake kuhusu dhana au maana halisi ya demokrasia. Akaweza kumwambia kwamba demokrasia ni uhuru ambao anapewa mtu kuchagua kitu anachokipenda ama kupiga kura. Vile vile kiongozi anayeshinda katika uongozi huo hugeuka na kuwa kiongozi. Vile vile wanaendelea kutuambia kwamba matendo ya demokrasia shuleni na katika jamii. Ni matendo gani yanayofanywa yanayoonyesha demokrasia shuleni pamoja na jamii? Wanasema hivi, mfano wa matendo yanayofanywa shuleni na jamii pia tunaweza kuyaona. Mfano ni kama kwenye picha yetu tunaiona hapa chini kwamba watu wamepiga kura kisha wanaangalia mtiririko wa viongozi wao ambao wanapatikana, ama mtiririko wa viongozi ambao wameweza kuwachagua na kiwango ama idadi ya kura walizopiga. Vile vile katika picha ya pili inaonekana watu wanafanya mambo ya kidemokrasia kwa kushirikishwa katika shughuli mbalimbali au kwa kufanya vikao mbalimbali kujadili vitu tofauti tofauti. Baada ya kuangalia picha ama dhana halisi ya demokrasia, tuangalie utawala bora katika familia. Je, utawala bora katika familia unakuwaje? Wanatuambia kwamba familia huongozwa na baba na mama au mlezi, na familia bora huwawezesha na familia kushiriki katika maamuzi na kusikilizana, kusaidiana pamoja na kujadiliana, kwamba familia bora huongozwa na baba, mama au mlezi au mtu yeyote mkubwa anayepatikana katika familia. Vile vile watu ama familia bora huwezesha na familia kushiriki katika shughuli mbalimbali, vile vile kuweza kusaidiana na kujadiliana kuhusu mambo mbalimbali ya kifamilia.
Vile vile wanatuambia kwamba ni muhimu utawala bora uanze katika familia zetu kwa ustawi wa taifa letu, kwamba utawala unapoanza kwenye familia zetu vile vile tutaweza kuendesha ama kuwa na utawala bora vile vile katika nchi zetu. Wanatuambia unaweza kujifikiria wewe mwenyewe kwamba baba anamnyima mtoto chakula kwa sababu hakumwagilia. Hiyo ni moja ya kitu kizuri ama ni jambo ambalo linaonyesha familia bora. Vile vile kitu kingine ni mtoto anawashirikisha wazazi wake anapofanya maamuzi. Huo ni moja ya demokrasia, uhuru anaopewa mtoto ili aweze kushiriki vyema. Baada ya kuangalia hivyo, tuangalie kuhusu uongozi wa kamati ya mtaa na serikali ya kijiji. Wanasema kwamba serikali hutoa huduma za kijamii ili wananchi wapate huduma bora. Ni muhimu zianzie katika kamati ya mtaa au serikali ya kijiji, kwamba unawafahamu au unaweza ukajifikiria mwenyewe unawafahamu viongozi wanaopatikana katika jamii yako na wanapatikana vipi. Hayo ni maswali baadhi ambayo unaweza kujiuliza wewe mwenyewe kwamba viongozi katika kijiji chenu au katika mtaa wenu wanapatikana vipi. Hiyo itakusaidia kujua dhana au maana halisi na kupima uelewa wako juu ya kitu tulichoweza kujifunza kuhusu demokrasia. Hapo ndipo mwisho wa mada yetu. Tutakamilisha mada yetu kwa kufanya zoezi kwa ufupi ambayo anasema swali la kwanza, eleza matendo ya demokrasia yanayofanyika shuleni kwenu. Je, ni matendo gani ya kidemokrasia ambayo yanafanyika shuleni kwenu? Utatakiwa kuyaorodhesha. Vile vile swali la pili anasema orodhesha matendo matatu ya utawala bora yanayofanyika kwenye familia yako. Katika swali hili utatakiwa kutaja au kuorodhesha matendo matatu ya utawala bora yanayofanyika katika familia yenu. Vile vile swali lingine ni swali linasema taja faida nne za demokrasia katika familia. Je, kuna faida gani za kuwa na demokrasia katika familia? Hivyo utakiwa kutaja faida nne. Vile vile orodhesha matatizo manne yanayotokea ikiwa mwanafunzi hawachagui viongozi wao na hawana uhuru wa kujieleza. Katika swali hili unatakiwa kutaja matatizo ambayo yanatokea ikiwa wanafunzi hawana uhuru wa kuchagua viongozi wao, vile vile hawana uhuru wa kujieleza. Hapo ndipo mwisho wa kipindi chetu. Asanteni, tutaonana kipindi kingine.
Purchase your tracks today.